Bwana.
Tubariki jina lako kwanza.
Bwana, mimi naitwa Dennis.
Dennis.
Yeah.
Dennis Nkane.
Yaani umo baba. Japo kwa ni posti si nini kibu sina, mimi sitaki majina ya nilimu.
Brother anakuita nani?
Oh, naniita German Dastan Maige.
Dastan.
Yes.
Maige.
Yes, mwenye.
Sawa, mwana mama anakuita nani? Mmoja mmoja.
Fatuma.
Fatuma, sauti haitoki.
Fatuma.
Wewe umeanza kwa kuchoka hivyo, ushindi utapatikana kweli?
Patikana.
Kwa kuchoka hivyo?
Sijachoka.
Wachezaji waweza kachangamka kweli?
Wanachangamka.
Brother, jina?
Oh, mimi naitwa Vincent Emmanuel Kisongo hapa.
Vincent Emmanuel Kisongo. Tuanze na Vincent.
Niambie.
Mchezo wa marudiano unahisi utakuwa ni mgumu kiasi gani kwa upande wa Yanga?
Kiukweli mchezo mimi ninavyotegemea, ninavyotarajia kikubwa ni nini? Kwa hapa kwetu tunajua hatoki mtu. Alafu kauli hiyo sio kama wana Simba ndo wanayo, si kauli ndio sasa hivi ndo tumeanzisha sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi vibe nataka mimi hapa, hata kama tumesikia kuna stress kama Simba wamewachukua yani kambini, kwa sababu walikuwa wamelala katika hoteli yetu, wameamua kuwachukua ile wale nanili Rivers wamewapeleka huko, si unajua. Sasa sisi kama wamewapeleka kambini kwao, si hatujui ile hapa kwa Mkapa hatoki mtu, yaani chini ya tatu au nne mnamgonga mtu hapa.
Rudia hiyo kauli, Simba wamechukua kina nani? Mimi sijaelewa.
Unajua sisi wale tuliwapokea hao Rivers Kama wenyeji wetu.
kama wenyeji wao.
Sasa wao washageuza yani kuwa wao wameona sisi labda tutakula labda nao, yani wanachofikiria labda sisi hapa wanatufunga tena kwa awamu hii. Ni maana kwamba sisi tumejipanga, hata kama wamechukua kambini wamepeleka kwao huko kama kwa waganga wa waganga, lakini sisi tunachotaka sisi hapa hatoki mtu. Yani hapa nakula nyingi.
Au wamekwenda kuwafundisha mbinu?
Mbinu za wapi bwana wewe? Wewe kunifunga mimi goli lenyewe kimoja. Marudiano tutakutana, ila wanachokifanya sio kizuri. Hivyo tu yani. Yani mimi na vibe hapo nakwambia hatoki mtu, atakula nyingi hapa na yani ushauri wa sisi hatuna. Wana Yanga sisi tunachotaka nini? Kushinda. Na hata hivyo bila hivyo tu. Kombe hili tunachukua la shirikisho.
Kombe mnachukua.
Tunachukua yani.
Jeuri mnaipata wapi wananchi?
Jeuri tunayo kwa sababu tuna wachezaji wazuri.
Watu wengi wameshindwa pale.
Sio kushindwa. Watu wanajiamini, kwanza kuna hamasa. Wakiamua kufanya jambo wanafanya. Umeona? Si hatuongei, hatuna maneno maneno mengi yani.
Wanasema wananchi mnategemea mambo fulani ya ulonzi ulonzi, uchawi uchawi.
Sina Hamnaga mambo. Yani si hatunaga hizo. Yani kawaida ni hivyo. Mpira basi, mpira basi, fresh. Tunachotaka mpira uchezwe. Sisi hatuna maneno ati oh, si mchama, si nani, si hatunaga. Kwanza hii habari hii ya kusema kama ati bwana wana Yanga si hivi na hivi mmetufunga si unajua tena kwenye kombe la nini la ligi ile sio. Yaani kama vile wamechukua kombe ndugu yangu, yani kuhusu mpango, yani kiasi kwamba mimi yani nimeumia, lakini tutakutana awamu ya pili.
Lakini mchezo wa marudiano unahisi utakuwa mrahisi kweli?
Hatuhisi chochote yani leo. Hakuna cha mvua, sisi hatuleti mvua. Vyovyote vile. Yes, kaleta mvua, sisi hatuleti mvua. Na mtu anapigika hapa.
Hakuna anapigwa ngapi? Hakuna.
Yaani chini ya tatu, tatu nne hapa.
Mnampiga Rivers.
Rivers yani. Kama kule kala mbili sasa hapa atakula ngapi ndugu yangu?
Historia inakwenda kuandikwa.
Yaani naandikwa hapo watu kidedea, yani tunashangilia. Kwani sio na vibe kama ile ya kushangilia?
Wewe leo unacheza mtani, kesho jana kayaga mashindano. Una neno gani la kumwambia?
Kikubwa ni ndio mpira ulivyo. Kikubwa nini unajua? Matokeo ndio yalivyo hata kwenye penalti, ukifika kwenye penalti matokeo yako haya mawili. Ndio hivyo, kuna kuzidiwa ndio hivyo, au kuna ule mtu nakuta kabla hajafika kwenye penalti anatetemeka. Si unajua unamwona kama Chama. Chama kazingua ile penalti, hata kama mimi angenipigia mimi ningedaka.
Mbona Mayele anakosaga?
Mayele sasa bora apaishe juu, sio ile kumpigia hivi kama unapiga nani si hatuipendi hiyo. Unapiga hivi mambo gani haya? Piga mpira yani. Si unamuona Nyoni alivyopiga mpira. Ile bonge la mua kamba. Saido kapiga fresh. Umeona? Kupaisha juu hii unajua fresh. Hii hata kipano unajua watu wazee wa magemu hapo nje kule wa kupaisha. Kwa hiyo ile hivyo mimi nakwambiaje? Haina shida, tupo hapa. Tutakuta yani hapa hapa mtu atoki leo.
Kuhakikisha kwanza turuhusu magoli, pili tunaongeza magoli mengine, tunampa mzigo wa kuweza kusawazisha magoli. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sisi tunaenda kushinda moja kwa moja, hata sisi inatulazimu tuweze kucheza kwa akili kubwa sana, kwa sababu ukumbuke kwamba dunia, Afrika na Tanzania nzima yote mida ya saa 1 wataenda kuangalia historia inaenda kuandikwa na Young African, na wachezaji na wenyewe wanaenda kuandika historia ya vizazi vyao kwamba walifanya nini ndani ya Young African. Wazee, mababu na mababu na magwiji, ukizungumzia wazee wetu akina Ali Mayai walitamani kufanya hichi kitu. Leo hii wale wachezaji wanaambiwa mnaenda kuandika historia.
Kwa hiyo usitegemee kwamba watacheza kwa kukimbia, kukurupuka. Ni mchezo ambao utakuwa na akili sana kuliko vile ambavyo watu wanafikiria. Ni mchezo ambao una technique na una akili sana, na hata kama tunaenda kuwafunga ni kuwafunga kwa technique, kwa sababu tunawaheshimu Rivers kwamba chochote kinatokea, kwa sababu tayari mtani aishaikuja akafanywa kitu kama hiki. Sisi tunajifunza kwamba tayari sio ile. So wengi wana expect kwamba historia itajirudia aliyofanya mtani. Ndio maana tumemwambia leo achukue daftari na kalamu aone wanaume wanachoenda kukifanya pale.
Sawa, naomba tuanzie movement ya goli. Mpira unaanzia kwa Djigui Diarra, screen protector, mpaka nyavuni. Unaanzaje?
Yeah, of course move ya goli kama ulivyoona tulivyofanya kule. Sawa? Sasa hivi sisi tunavyofanya ni kama Man City, nafikiri unaielewa. Humjui ni nani anayekuja kumaliza. Unaona? Kule walikuwa wanajua Mwamnyeto, ulitegemea Mwamnyeto anaweza ku overlap kule. Yes, aliweza kufanya assist. Ulitegemea Mwamnyeto. Kwa hiyo tunachofanya sisi sasa hivi ni kuweza kucheza, yoyote anayekuja ni kukumaliza. Yaani usikalili, kila mtu ni muuaji na kila mmoja ana silaha ya uuaji.
Tutarajie leo Diarra kumwona anacheza ndani.
Usitarajie Diarra anaenda kupiga kona kule. Diarra anaingiza kichwa pale. Hii ndio Yanga. Diarra historia yake yule Diarra historia yake ni midfield. Ukiambia historia ya Diarra ni midfield pale. Sio kipa. Kule yani kule ni ziada. Kwa hiyo usitarajie Diarra anaenda kucheza kichwa kule. Kwa hiyo kwa Yanga hii hatutegemei mtu mmoja. Na ndio maana ukisikia kwamba Aziz Ki kaa nje, Aucho anza, Aucho kaa nje, Aziz Ki ndani. Shughuli ni ile ile. Akitoka Nshale, akiingia Nshale. Hii ndio Yanga ambayo unaisikia. Si umeelewa? Yoyote anayeingia mule ndani ni balaa. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna mdogo wetu pale Clement Mzize anaweza akaingia akafanya maajabu. Ubaya wa Nabi sasa anachofanya, yule unayemtegemea wewe unaweza usimkuta akaingia mwingine hapo akafanya maajabu. Ndio Yanga hii tunaoitegemea sisi. Yanga ukitoa mtu mmoja sawa sawa na hujatoa kitu. Tofauti na wenzetu kule, ukitoa mtu mmoja umekwisha habari. Sisi toa yoyote yule.
Mbona Baleke alitolewa siku zile mpira ukachezwa tukaingia nyoni?
Na dakika ngapi? Na walicheza nini? Walicheza nini bro? Sema walicheza nini? On target ngapi? Bro, on target ngapi? Unapomzungumzia Baleke kapiga on target ngapi? Kacheza nini? Kwanza bro, nikimzungumzia Baleke mimi naona kama nampa brand kwa sababu mimi na mchezaji mkubwa sana Mayele, top score. Bro, na mchezaji mkubwa sana Mayele bro. Sasa hivi nje na ndani bro, namzungumziaje Baleke bro? Namzungumzia top score bro.
Kuna neno moja kwa watu ambao hasa hasa wananchi ambao hawaamini kwamba leo historia inakwenda kuandikwa.
Ya, neno moja ni kuambia kwamba nothing impossible under the sun. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hakuna mwananchi ambaye haamini.
Na hakuna mwananchi ambaye anaamini. Hichi chote wananchi tunaamini. Na kwa sababu sisi siku zote tunamwamini Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwingi wa rehema anaenda kubariki leo Yanga African kufanya miujiza.
Tupige maombi kidogo, tupige maombi.
Inshallah. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuja kwako kuitanguliza Young African. Tunaamini kuna watu wenye husuda ambao wameenda kutoa kafara za kila aina, lakini wewe Mungu ni mkuu, Mungu wa yote. Young African inaenda kuandika historia kwa uweza wako Allah, tunaenda kufanya makuu, kwa maana wewe ni mkuu wa wakuu. Inshallah.